Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukaondoa huu ujumbe kwenye programu yoyote. Hizi ndio hatua chache nitakazokuelekeza, ndio utazitumia kwenye kila programu utakayokuwa unaitumia. Kama itaweza kuleta huu ujumbe, basi hizi ndio hatua chache ya kuweza kuondoa ili kuweza kutumia kwa usahihi. Sawa, naomba unifuatilie hatua kwa hatua nikiwa nakuelekeza kuweza kutatua jambo kama hili. Utakachokifanya, hatua ya kwanza kabisa, unatakiwa kuja kwenye utakuja huku, utakuja kwenye hii window, utabonyeza kwenye window button, utasearch hapa, utasearch, utaangalia hapa, utasearch hivi. Ukisha search utabonyeza enter, utahakikisha una turn off hapa sehemu ambapo utakuja kwenye hii sehemu ya threads hii hapa, utakuja hii sehemu iliyoandikwa hapa. Ukishakuja hapa, utakuja hii sehemu manage setting, utakuja sehemu ya manage setting, utahakikisha una turn off hizi sehemu za ambazo uta turn off zote, hakikisha una turn off kote kabisa mpaka chini. Ukisha turn off hapo, utakachokifanya baada ya hapo, baada ya kumaliza ku turn off, uta cancel au uta minimize, then utakuja kwenye browser yako. Ukishakuja kwenye browser, kwa wanaotumia Microsoft Edge na kusitumia Microsoft Edge kama browser, sawa. Ukishaifungua Microsoft Edge, utakuja huku pembeni, kuna hizi doti tatu ambazo unaweza kuziona, hizi doti tatu kushoto kabisa, unaona kasa yangu hii huku kushoto kabisa kuna hizi doti tatu, utabonyeza hizi doti tatu, utakuja hii sehemu hapa, utabonyeza, itafunguka hivi. Baada ya hapo, utakuja hii sehemu ya pili hapa, utabonyeza. Ukishabonyeza hii sehemu ya pili hapa, kutoka kwenye profile hapa sehemu ya pili, utascroll chini kabisa, utascroll chini, utascroll chini mpaka sehemu hii hapa. Hakikisha hapa kuko off, kama kuko on hakikisha kuko off. Hii sehemu hii hapa unaweza kuiona, hakikisha kuko off, utaweka off. Baada ya hapo, kuna linki ambayo nimeiweka hapo chini. Baada ya kumaliza process hizi kadhaa au process hizi mbili, kuna website ambayo nimeiweka kwenye description ya YouTube hapo, ambayo ndio utadownload faili. Itakupeleka kwenye website ya kuweza kudownload faili. Mimi nitakuja hapa kwa sababu tayari website ninayo, nita paste link yangu hapa, nitabonyeza enter. Kwa hiyo hii link ndio utakayoiona kwenye description hapo. Kwa hiyo utaibonyeza, itakuleta sehemu hii, utakuja uta download hii. Uta download, utaona huku ina download na imeshamaliza tayari, faili lako hili limeshamalizika. Kwa hiyo baada ya kumalizika kudownload, utakachokifanya utarudi kwenye hii programu yako, utai cancel. Hakikisha una turn off. Kui turn off unaweza ukabonyeza hapa, utarudi tena kwenye programu yako, utai cancel kwanza, uta cancel, uta cancel, uta cancel program au utaifunga programu yako kwanza. Baada ya hapo utarudi kwenye lile faili ambalo umedownload, utarudi kwenye faili lako ambalo ulisha download tayari, hili hapa kwenye downloads hapa, hii hapa hii. Ili kuweza kulifungua hili, utakachokifanya nitakuja kufungua kwa kutumia WinRAR. Kwa hiyo nitakuja ku extract, nita extract here hapa. Nikisha extract hapa, utakuja huku kwenye faili lako ambalo tayari limeshakuwa extracted, utalifungua. Ukishalifungua litakuletea hivi. Itakuletea hivi, utakuja kwenye hii sehemu hii au hii setup hii hapa, utai double click ili kuweza kuifungua. Utapata ujumbe. Kuna wengine hawatopata huu ujumbe, lakini kuna watakaopata ujumbe. Utakuja kubonyeza hapa hii sehemu ya more info.
Ukishabonyeza more info utakuja kusema run away. Hapa utabonyeza hapa run, uta run, utasema yes. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja kubonyeza hapa sehemu ya search. Search, ukisearch maana yake itatafuta program ambayo inakuletea ile message au itakuwa ina search program zote ambazo umeshazi install kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo hapo itakuwa ina search ili kupata zile directory au sehemu ambazo ziko installed, sawa, automatic kabisa. Utakuja hapo uta search, utaweza kuona hapa ina search, ita search, utasubiri mpaka imalize process, utasubiri mpaka imalize process yake, usi cancel. Mpaka hapo unakuta tayari imesha search, na hizi ndio program ambazo ziko installed kwenye kompyuta yako. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja kubonyeza neno hili hapa, utakuja kubonyeza hapa, utabonyeza hapa, utasubiri process imalizike yote. Kwa utasubiri taratibu, utakuta inaona ina untick kile itakapomaliza ina untick hapa. Umeona hivi. Kwa hiyo utasubiri mpaka imalize process hapo. Utasubiri mpaka imalize process. Unachotaka kukifanya, hakikisha kabla ya kuweza kufika kwenye kabla ya kudownload, hakikisha unafuata zile hatua ambazo nimezifanya bila kuruka hatua yoyote. Kwa hiyo hakikisha unafuata ule mlolongo wa hatua mbili ambazo nimeweza kukuelekeza, ndipo uweze kudownload hili faili ambalo tumeweza kulitumia hapa. Sawa? Kwa utasubiri mpaka imalize hii process yote. Utasubiri hapa inamalizia. Unaweza kuona tayari imeshamaliza process. Kitu kingine ambacho unataka kukifanya baada ya kumaliza hii process, utakuja kubonyeza hapa, utabonyeza hapa, utasubiri tena. Utaona huku chini, umeona hili neno? Nafikiri unaweza kuliona hili neno hapa. Kwa hiyo hii ndio process ambayo inaweza inafanyika. Utasubiri mpaka imalize. Utasubiri mpaka imalize. Usicancel. Usicancel. Ukishaona kwamba tayari haichezi chezi hapa, maana yake imemaliza, utakuja kubonyeza hili hapa neno la mwisho, utabonyeza hapa, utakuwa tayari umeshakamilisha kuondoa ujumbe kwenye program yako. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, baada ya hapa, ukisema ufungue programu yako hapa, ukisema ufungue programu yako utaweza kuona. Ngoja tufungue ili tupate kuona. Utaweza kuona hapo. Je, utakuwa unaletewa tena ujumbe au utakuwa tatizo limeisha? Kwa utaangalia hapo. Kwa hiyo nafikiri hakuna tena tatizo au hakuna tena ujumbe kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo kila kitu kimeshakaa sawa. Unaweza kutengeneza new document yako hapa ukaendelea